Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa Tumbatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ilishatoa trilioni 1 kwa mabenki ili kutoa mikopo hasa ya kilimo kwa riba nafuu isiyozidi 10%. Na zipo benki zetu kama vile CRDB, NMB katika dirisha la kilimo wako na single digit. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imezingatia na itaendelea kuangalia viwango vya riba kulingana na hali ya uchumi nchini. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Asha Juma na Mheshimiwa Pareso.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa Benki Kuu ya Tanzania ndio custodian wa waendesha biashara za benki nchini Tanzania, je, ni lini serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania itachukua hatua ya kuwafidia waliokuwa wateja wa FBME pamoja na wafanyakazi kuwalipa haki zao kama vile inavyofanya SMZ? Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewalipa wateja wa Master Life waliopata kadhia kama hiyo. Sasa serikali hii yetu ya Tanzania itafanya nini na kwa nini haiwapi taarifa wananchi kuhusu kadhia hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali moja katika hayo mawili unaloona wewe sawa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Mshua kama ifuatavyo. Serikali imechukua hatua mbalimbali kutoa fidia kwa wale waathirika wa benki kama zilivyotokea wakati huo, na bado serikali ipo inafanya upembuzi. Fedha itakapojitosheleza na kujiridhisha, serikali itatoa fidia kwa wananchi wake.
Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Tunatambua kwamba kuna mwongozo wa kuregulate, mwongozo ambao umetolewa na Wizara ya Fedha kuregulate riba kwenye microfinance hapa nchini, lakini mwongozo huo haufuatwi na hizo taasisi za kutoa fedha wakati mwingine zinachukua mpaka kadi za ATM za watumishi wanaoenda kukopa pale. Serikali mnasema nini juu ya hii ili miongozo hiyo iweze kufuatwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Serikali siku zote inafuata mwongozo na taratibu ambazo zimewekwa. Kama zipo changamoto ambazo wameziona, wacha tuzichukue twende tukajadili, tuangalie, tukijiridhisha basi tutazifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango kwa majibu hayo ya waheshimiwa wabunge.